Nisamehe. Nisiposamehe sitasamehewa. Yaani unajua Mungu ametuwekea kitu kigumu sana hapa. Sijui kama kuna mtu mmoja anaelewa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanafunga ila wana chuki na watu kweli kweli. Chuki ya mtu kweli kweli. Tena siku hizi tumepanda daraja. Tunachukia mpaka wachungaji. Yaani yule mchungaji siku akihamishwa tutapika kuku. Yaani yule mchungaji simpendi, lakini ukumbuke ukiwa na shida atakuja kwako ataomba. Siku ukifa yeye ndo atafanya ibada yako na ataifanya akiwa na moyo mweupe. Wewe unaondoka, mbingu hautaiona, kisa tu umemchukia mchungaji. Mwambie jirani yako tumepanda daraja. Amina watu wa Mungu. Chuki na kinyongo ni dhambi. Unakaa na kinyongo na mtu mpaka lini? Alafu unataka kumuona Mungu. Halafu unataka ufanikiwe. Halafu unataka ubarikiwe. Jamani, baraka zingine tumezifunga wenyewe. Nataka nikuhakikishie, baraka tumezifunga wenyewe. Chuki na kinyongo ni dhambi inayohitaji maombi ya toba ya kweli. Wala usifiche hiyo dhambi. Mwambie Mungu, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Chuki ni dhambi, kinyongo ni dhambi, kutokusamehe ni dhambi. Na leo tunaenda kumwambia Mungu, Baba, nipe neema ya kusamehe. Haleluya. Mmenyamaza eh? Taitikia mwenyewe tu. Amen. Jamani bila msamaha wa kweli toba yako inazuiliwa. Inazuiliwa ndio neno tulivyolisoma pale kwenye Mathayo 6:14 mpaka 15. Bali wewe usipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yako wa mbinguni hata kusamehe wewe makosa. Wewe mimi siongei neno langu, naongea neno la Mungu. Haleluya. Msamaha wa kweli hubadili moyo wa mtu. Hebu ngoja tusome hili neno la Waefeso, Waefeso mlango ule wa 4 mstari wa 31 mpaka wa 32. Waefeso 4:31-32 inasema, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Uchungu uondoke. Kuna watu tuna uchungu kweli kweli. Alinifanyiaga, alinitendea. Tunaambiwa na ghadhabu, na ni kweli. Mtu asiyesamehe ana uchungu usioisha. Ana uchungu kweli kweli, hauishi. Mtu asiyesamehe ana ghadhabu kwa sababu ana chuki tu na huyu mama. Jambo lolote anaweza akafanya ni kwa ghadhabu. Lakini ni mlokole huyu mtu. Lakini ni mtu anayekwambia wangapi wanataka kwenda mbinguni, yaani ananyosha mkono namna hii. Natamani kwenda juu. Natamani kwenda juu. Natamani, natamani. Natamani, natamani. Oh, natamani, natamani. Natamani, natamani. Hakuna njia nyingine, ni hii. Nataka kwenda kule kwa Baba, nikakae, nifurahi, niburudike. Toba. Amen. Kuachilia uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele. Jamani, mtu asiyesamehe ana makelele. Wababa wengi wameguna hapo, wanatujua. Yaani tu kwa sababu nimeudhiwa, makelele hayaishi. Halafu Yule hafanani. Mimi nakwambia ukishakuwa mtu wa msamaha, ndani ya kinywa chako hautamsikia mtu wa aina hiyo akitoa maneno mabaya. Hautasikia. Haleluya. Hasira kwake utaisikia tu. Kuna watu wanajivunia mpaka hasira. We subiri, hasira yangu ikiinuka watanijua. Wewe unajivunia hasira? Hasira haikupeleki popote. Na bado Mungu alijua kwamba kweli tuna hasira, akasema jamani wanangu, jua lisichwe mkiwa na hasira. Kama umeuziwa asubuhi, jitahidi basi mpaka saa 3 saa 4 hasira imeisha. We, kuna watu walishafanyiwa maudhi tangu 2023 mpaka leo tuko 26. Mwambie mwenzako tuko 2026. Alafu yeye yuko 23. Tunaendana kweli? Baraka ameshapishana nazo, si ndio? Mungu amesema hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Ndio maana ametuleta na huu ujumbe hapa. Amen. Matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Mtu asiyesamehe ni mbaya kweli. Kwanza ana visasi visivyoisha. Sasa nilifanyia hivi, subiri sasa. Yaani saa zingine hata uwezo wa kupambana na huyo mtu huna. Kanunua gauni lake, amenunua, subiri, napeleka kwa fundi, nakwambia nitamuonyesha. Utamuonyesha wapi? Tupungiane. Nimelisema hivyo kwa sababu kwenye eneo la kwetu sisi wamama, hili eneo halijatukalia vizuri. Anasema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma. Unaweza ukamhurumia mtu amekuudhi? Unaweza ukampa kitu chako mtu aliyekuudhi, mtu aliyekufanyia mabaya, kamtendee mema huyo ambaye amekuumiza. Kama ni rahisi. Haleluya. Kamtendee mema. Anasema mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Msamaha unaondoa mzigo wa dhambi. Yaani unapotangaza msamaha kwa mwenzako, lile furushi la dhambi kwako linaondoka. Si ndio tulivyoambiwa? Mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba wa mbinguni atafanya nini? Atatusamehe sisi. Sasa Biblia inaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Wewe unafikiri ni mzigo gani? Mzigo wa dhambi. Kwa hiyo ukitubu vizuri unapata utulivu wa moyo, unaondoa uchungu moyoni, maumivu yanaondoka, magonjwa yanaondoka. Haleluya. Sasa kuna watu tunaishi maisha ya shida, kumbe kwa sababu tumemweka Mama Massawe moyoni. Mama Massawe huko moyoni hakusaidii. Ukiingia kuomba unapiga usingizi. Leo nimefunga, lazima niombe. Tena siombe usiku, usiku nakuwa na usingizi. Naomba saa 6 mchana. Ingia kwenye maombi saa 6. Kwa nini huombi? Mama Massawe mpaka atoke, auachie moyo, uwe na nguvu, uwe na stamina. Haleluya. Sasa wewe unaomba Mama Massawe kajaa, Mungu nisaidie, nifungulie milango. Milango upi? Hautafunguka. Amen. Toba ya kweli humfungua mtu na anakuwa na utayari wa kusamehe na wengine. Yaani ukifanya toba ya kweli, vile unavyojutia, unaona hivi haya mateso tena yaendelee kubaki kwangu? Hapana, ngoja nimsamehe tu huyu mtu aondoke. Tusome Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9. Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9 inatuambia hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Jamani, tunapoziungama dhambi leo, amen, tukumbuke kusamehe. Amina, watu wa Mungu. Yeye ni mwaminifu na wa haki, anafuta kweli. Lakini anasema tusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe walio.
Hapo sasa, mwambie jirani yako hapo sasa. Toba hufungua mlango wa msamaha, kurejesha uhusiano wako na Mungu. Mimi ninapotubu leo, ninafungulia mlango wa kusamehewa na Mungu na kurudisha uhusiano wangu na Mungu. Si ndio tulivyosema? Si kwamba Mungu hawezi kutenda kazi kwetu, ila kilichotufarakanisha ni dhambi.